ZSSF ambao wapo kuja kutupa msaada wa vikoti, yani wanaita reflector zile, kwa ajili ya zoezi letu la postcode, na leo tutapokea vikoti 100, ni 200, 100 kwa awamu ya kwanza, ili hili zoezi, na hii ndio inaonyesha kuunga mkono hili zoezi zima la postcode au anwani za makazi ambao tunalifanya nchi nzima sasa hivi. Basi
Kushukuru wenzetu hawa wa ZSSF, tuliwapelekea barua ya kuwaomba kwamba vijana wetu wanaotembea mitaani wanahitaji identification ya kujua kwamba wao ni nani na wanafanya kazi gani. Kwa hivyo tuliwaomba watupe hivyo vikoti reflectors ambazo zitakuwa zimeandikwa wilaya ya Mjini, lakini pia zitakuwa zina nembo ya ZSSF kuonyesha ile mchango wao kwa jamii as a social corporate responsibility. Wenzetu wametukubalia na tunaendelea kushirikiana nao kwenye mambo tofauti. Kwa hivyo leo
Sawa, tulikuwa tuna kilio kirefu cha kwamba tunapokwenda huko watu wanakuwa hawatujui, pamoja na kwamba tuna vitambulisho lakini wanakuwa hawatujui. Kwa hivyo tumepata hivi, vitatusaidia angalau mtu akikuona unacho hichi anajua wale ni vijana wa nini, wa ishu ya anwani za makazi na postcode. Sawa,
Kukabidhi vizibao au vikoti hivi kwa ajili ya vijana wetu ambao watahusika moja kwa moja na kazi nzima hii ya kushiriki kazi ya postal code au anwani. Ni zoezi ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama Mfuko wa Hifadhi ya Jamii pia tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu hawa wa wilayani, lakini pamoja na taasisi nyingine mbalimbali ambazo kwa njia moja au nyingine zinahusika katika swala hili. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani kwa mkuu wa wilaya na timu yake na uongozi wake kwa kushiriki katika kazi hii, na sisi niahidi kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanafanyika katika hali ya ufanisi bila ya changamoto yoyote. Kwa hiyo
Kwa upande wangu nikushukuruni sana Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa msaada ambao umetupatia. Huu utasaidia kutatua changamoto ambayo vijana wetu wamekuwa wanakabiliana nayo, sababu wakati wanaenda kwenye maeneo, baadhi ya maeneo huwa wanapata vikwazo kwamba hatuna uhakika kama nyinyi ndio hao ambao mmekuwa jukumu hilo, hamna vitambulisho vya vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa hatua za awali tuliwatengenezea vitambulisho, lakini na hivi sasa vitawasaidia kujulikana mle mitaani na barabarani ambapo wanapita. Kwa hivyo mchango wenu tunauthamini, na huu utaingia katika rekodi ya watu ambao wamechangia na kuliwezesha zoezi hili liende kwa ufanisi. Kwa hivyo hile tunakuhakikishieni, na hii taarifa itakwenda katika taasisi zinazohusika kuonekana mchango wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii katika kuiendeleza operesheni hii ya anwani za makazi. Niseme nakushukuruni sana kwa niaba ya mkoa wa Mjini Magharibi, asanteni sana.
sababu hichi kikosi nataka nikiandae sasa kiwe ni rescue team ambayo hata ikitokea kuna maafa yametokea pahala, ni kuwapigia simu tu vijana wakaja, nikawaingiza kwenye eneo, wakaenda wakafanya tukio. Maanake hawa sasa ni kama wanajeshi.